Sisi tunatoa huduma za kupima udongo. Sijui kuna mkulima yeyote ameshawahi kwenda kupima afya ya udongo wake hapa? Hamna, si ndio? Ndio ukweli. Sasa sisi Wizara ya Kilimo tuna utaalamu, tumegeuka kama waganga wa kienyeji, yaani tunaficha, lakini zile ni huduma. Kwa hiyo mimi nawaagiza watu wa TARI na taasisi zote za Wizara ya Kilimo za maabara, zenye maabara ikiwemo TARI, ASA, TACRI, wote walete wizarani review ya gharama za kupima udongo na kwa ajili ya wakulima. Haiwezekani, nimeuliza swali, eka moja mkulima anahitaji kuleta sampo ngapi? Nikaambiwa kuanzia 15 mpaka 30. Ndio uweze kujua afya ya udongo wako, ujue sasa wewe hapa unahitaji utumie mbolea gani, utumie dawa gani, utumie mbegu gani, ulime zao gani. Sasa nikauliza sampo moja gharama yake shilingi ngapi? Nikaambiwa shilingi 50,000. Sasa nataka niwaulize, 50,000 mara 30 ni 1,500,000. Kuna mkulima ataenda kupima udongo wake hapo? Kwa hiyo agizo langu ni nini? Moja, TARI, taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo zenye maabara ya kuweza kupima afya ya udongo zote zilizoko Mwanza, Arusha, Mbeya, kote nchi nzima zilete review ya bei, gharama ya upimaji wa udongo ipungue angalau kwa mwaka wa kwanza kwa 50% ili hii iweze kugeuka huduma, na walete mpango ni namna gani maabara zetu zitatumika kupima udongo kama huduma na wala sio biashara, kwa sababu sisi hatufanyi biashara, tunalipwa ushuru, tunalipwa na serikali, tunapata fedha kutokana na kodi za wananchi. Eneo jingine ni la mbegu, na nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na Mkuu wa Mkoa wa Geita, nimewaambia wale watu wa Kibo Seed waweke uzalishaji wa mbegu katika ukanda huu, na yeye yuko pale kaahidi, na kesho atakuja ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mkuu wa wilaya ya Magu amesema ana eneo, muangalie namna gani tunaanza uzalishaji wa mbegu za mahindi katika ukanda huu. Leo kununua mfuko wa kilo 2 ni karibu shilingi 10,000 kwa mkulima. Mbegu inazalishiwa Makambako, inaletwa Mwanza. Tuna maji, tuna kila kitu. Kwa hiyo tuanze hatua ya kuchukua hatua madhubuti kabisa, tuanze kufanya zoni. Sekta hii inachangia si chini ya 25% ya pato letu la taifa. Sekta hii inatoa zaidi ya 70% ya malighafi za viwanda. Sekta hii imeajiri zaidi ya 70% ya Watanzania. Kwa hiyo kama wizara, huko mbele tunakokwenda, malengo yetu ni kuona namna gani sekta ya kilimo angalau baada ya kufika katika uchumi huu wa kati ikue kwa 10% kwa mwaka. Namna gani ambavyo tutayatumia maji yaliyoko katika nchi yetu ili mchango wa sekta ya kilimo angalau kwenye pato la taifa ufike 30%. Hatua za uwekezaji wa mitaji tunazifanyia kazi kwa kuondoa ukiritimba wote wa uwekezaji wa mitaji. Na mimi nimeziambia taasisi za fedha, riba za sekta ya kilimo sio haki zikifika zaidi ya 13%. Ni kuwaumiza wakulima wa nchi hii, kwa sababu mkulima yoyote anayelipa 20%, 22, 23, ndio maana kila siku EFTA anakamata matrekta, wakulima wameshindwa kulipa, benki zinakamata matrekta, wanashindwa kulipa. Na mimi nitumie nafasi hii kuwataka wakuu wa mikoa wa mkoa wa Mwanza, Geita, Simiyu, Mara na Tabora, na mwenyekiti wao atakuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, waanze kutenga maeneo kwa ajili ya block farming ili halmashauri zitoe maeneo haya bure, vijana waanze kugaiwa maeneo, na sisi kama serikali tupeleke teknolojia na wataalam katika maeneo hayo. Tumeongea na kampuni kama ya Bakhresa, tumeongea na Jambo, wako tayari kununua matunda yote yatakayozalishwa katika ukanda huu. Kwa hiyo nawaomba wakuu wa mikoa hii waanze mchakato huu, na sisi kama wizara tumejiandaa kwa ajili ya jambo hili. Vijana wengi hawana ardhi na kupata ardhi ni gharama.
Kwa hiyo waanzishe mfumo wa block farming, na hili tumekubaliana na wenzangu, na huu mchakato unaanza sasa hivi. Jambo la tatu, tutakuwa tunakutana Nane Nane, tunaondoka, halafu tunakuja tena baada ya miezi, baada ya mwaka, tarehe 1 inazinduliwa, baada ya hapo viwanja vimefungwa, si ndio wazee? Sasa nini agizo letu sisi kama wizara? Kwanza, taasisi za Wizara ya Kilimo zitaendelea kubaki kwenye maeneo ya Nane Nane mwaka mzima kutoa huduma bure kwa wananchi. Uwekezaji uliofanywa na Wizara ya Kilimo katika eneo la Nyakabindi utaendelea mwaka mzima, na nawaagiza bodi ya pamba kuhamishia wataalamu wao Nyakabindi, kwa sababu Simiyu inazalisha 50% ya pamba ya nchi hii. Kwa hiyo watumie yale majengo kuendelea kutoa utaalamu. Ukiliguru wapeleke wataalamu wao pale kwa ajili ya kufanya research za mbegu za pamba mwaka mzima, ili lile eneo lisiwe mfu. Lakini hapa nimeona taasisi za magereza, JKT, TAHA, Kibo Seeds na wengine ambao wanafanya kazi mwaka mzima na halmashauri za Ilemela na Nyamagana. Niwapongeze sana. Lakini nataka niwaombe wakurugenzi wa halmashauri Ilemela, Nyamagana, yale maeneo muwape vijana waendelee kuzalisha, sio kwa ajili ya elimu, wazalishe, wauze, wapate kipato ili wafanyie maisha yao pale. Sisi kama serikali tuendelee kuwapatia huduma za wataalamu. Wakurugenzi wote wa halmashauri ambako kuna taasisi za Wizara ya Kilimo wakae na taasisi zile, tuone ni namna gani tunaanza kuhudumia huduma ya upimaji wa afya za udongo katika halmashauri zetu, ili huduma hii iwe wazi kwa kila mkulima aweze kujua afya ya udongo wake ni namna gani na anatakiwa atumie mbolea gani.